Wahenga wanasema chanda chema huvikwa pete, ikiwa na maana kwamba unapofanya jema basi daima na wewe utalipwa wema, na wengine wakadirika kusema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Yote haya ni katika kusisitiza kufanya kila lililo jema ili hatimaye na wewe uweze kupata wema. Na katika kudumisha huo wema, wengine wakasema deni la ihsani hulipwa na ihsani, ikiwa na maana kwamba kamwe usikubali kwa mtu anayekufanyia ihsani ukamlipa nuksani. Yote haya tumeyapigia mfano kwa kumlinganisha Dr. Mohamed Haji Shali ambaye ni mfanyakazi wa hospitali ya Abdallah Mzee mkoani tokea miaka 1990, ni takriban miaka 31 sasa. Na miaka yote hiyo alikuwa akitoa huduma kama mtaalamu wa mionzi katika hospitali hiyo, mtu ambaye ni muhimu si kwa hospitali ya Abdallah Mzee tu, lakini ni muhimu kwa jamii yote. Kutokana na umuhimu wake, uongozi wa hospitali ya Abdallah Mzee ulitamani sana kuwa pamoja na dokta huyu siku zote ili aendelee kuitumikia jamii. Lakini ukipanga vyako na Mungu naye hupanga vyake, na kwako ikawa ni kupokea tu na kushukuru, alhamdulillah. Dr. Mohamed kwa sasa amepata mtihani wa maradhi tokea mwezi Disemba 2018. Lakini hii ni kazi yake Allah. Tunajua wazi kwamba haina makosa. Kwetu ni kushukuru, kwani mitihani ametuumbia sisi binadamu, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillah. Pamoja na kumshukuru Mungu, hatukupaswa kuishia hapo. Juhudi zetu zilitakiwa kuonekana katika kumsaidia mwenzetu huyu, pamoja na kumwombea kwa Allah ili arudi katika uzima wake. Kipindi cha awali si haba, Abdallah Mzee ilimsaidia kwa hali na mali katika kipindi chote cha miezi 6 alicholazwa hapo, kama anavyotueleza.
Nilipopata matatizo mwishoni mwa Disemba mwaka 2018, nilikimbizwa Abdallah Mzee hospitali, sio kwa sababu ya ukubwa wake tu, hapana, lakini nilikimbizwa pale kwa kupata matibabu ya kitaalamu. Kwa hivyo nashukuru kwamba kwa kuwa ni mhudumu wa pale Abdallah Mzee hospitali, nilipata mapokezi mazuri na nikahudumiwa vizuri sana kutoka madaktari wa ndani na yanakusudia wazalendo pamoja na madaktari kutoka nchi za nje. Kwa hivyo walinipokea pale na
Pole sana.
walinihudumia kwa kipindi cha miezi 6 ambayo nilikuwa nimelazwa pale hospitali, na nashukuru kwamba walifanya utafiti wa kina na ambapo waligundua kwamba nilikuwa na shinikizo la damu, wakagundua kwamba nilikuwa na vidonda kwenye uti wa mgongo, wakagundua kwamba pia nilikuwa na tatizo la sukari. Kwa hivyo nilitibiwa pale kwa kipindi cha miezi 6 ambapo nilikuwa nimelazwa pale, na nikatoka katika hali ambayo ilikuwa iko vizuri. Nikisema iko vizuri kwa sababu nilikuwa siwezi hata kukaa kitako kama hivi ambapo nimekaa sasa hivi, na baada ya matibabu marefu kwa ya muda mrefu nimetoka pale, naweza hata kupanda gari, naweza hata kuwekwa kwenye gari nikatembezwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo niseme ni shukrani za hali ya juu, ni shukrani za dhati kwa mashirikiano makubwa ambayo niliyapata kwa madaktari wazalendo na wale wageni.
Pamoja na juhudi hizo, bado Dr. Mohamed anahitaji matibabu zaidi ili hali yake iweze kutengemaa na kurudi tena katika ulingo wa kuwasaidia wananchi. Ndipo alipoamua kufanya mazungumzo na daktari bingwa wa Kichina waliopo hospitalini hapo ili waweze kuleta maarifa zaidi, na hapa anajaribu kutufafanulia mazungumzo hayo.
Labda ni Jumanne tu iliyopita nilikuwa na mazungumzo kama ambayo tunazungumza mimi na nyinyi sasa hivi na madaktari wa Kichina. Nilikuwa na mazungumzo nao kuhusiana na hii hali ambayo ninayo. Kwa hivyo mwishowe walitakiwa wao waandike ripoti yao itakayopelekwa wizarani na itakaoonyesha ukubwa hayo matatizo. Kwa hivyo sana sana, unajua Napata ya punzi kidogo kidogo.
Pole sana, pole sana.
Haya, asante. Kwa hivyo tulikuwa na mahojiano na walifanya kile ambacho wao wanakijua kama wataalam, baadaye wakatoa ushauri. Kwa hivyo ushauri wao uliendana na vipimo ambavyo viko nje ya uwezo wa hospitali zetu za hapa Pemba. Kwa mfano, labda waliandika nifanyiwe MRI ya ubongo, nifanyiwe CT scan kwenye uti wa mgongo na mambo kama hayo. Sasa utakuta kwamba pamoja na ukubwa wa hospitali zetu, lakini vipimo kama hivi hatuna. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo na baadaye kurudisha majibu kwao, alafu wataangalia tatizo liko wapi na ni nini ili waweze kunisaidia. Sio kwamba zimeshinda hospitali, lakini hivyo vipimo havijakuwepo.
Sawa sawa.
MRI ndo kabisa kabisa.
Ushauri wa madaktari wa Kichina ndio kama huo. Dr. Mohamed akafanya uchunguzi zaidi ili waweze kugundua ni nini hasa tatizo lake. Hivyo amelazimika kusafiri kwenda katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja katika kisiwa cha Unguja kwa ajili ya kupata vipimo hivyo. Je, kuna juhudi gani za kumfikisha huko? Hapa anatueleza.
Niseme kwamba bila kuficha au kutafuna maneno, kama si ushirikiano uliopo kati ya wafanyakazi wa kitengo changu ninachofanyia kazi pale na Wasamaria au raia wema tu, nisingeweza leo kusafiri au kusafirishwa kutoka Pemba kwenda Unguja bila ya juhudi za hao watu. Na kile ambacho kimefanywa na wazalendo na wafanyakazi wenzangu wa kitengo changu ndio ambacho sasa hivi najivunia kwamba kwa nini mimi niko hapa sasa hivi, lakini nategemea baadaye jioni nitafika pale Unguja. Wallahi billahi, wamejipanga wenzangu na wako tayari kubeba jukumu la kunipokea kutoka airport, kama haikupelekwa hata gari ya serikali, na wao wataleta usafiri wao kunichukua, na vile vile watabeba jukumu la kuhakikisha kwamba naishi kuishi kwa maana kwamba napata accommodation, pahali pa kukaa, napata chakula na mambo kama hayo ambayo ni lazima kwa maisha ya mwanadamu, bila ya kujali kwamba hoteli zipo, kuna magesti tele tu ya kupokea wageni, lakini wao wamejilazimisha na kujikomiti kwamba wako tayari kunihakikishia usalama wangu, kunihakikishia kwamba nitakuwa kwenye mikono salama mpaka pale ambapo nitakuwa nimemaliza kufanyiwa vipimo.
Hakika akufae kwa dhiki ndio wako rafiki. Wafanyakazi hao mbali ya kuwa ni wafanyakazi katika kitengo kimoja, bila shaka walikuwa na mashirikiano ya kutosha na kujenga urafiki wa udugu na kuweza kusaidiana, na ndio leo Dr. Mohamed akatoa shukrani hizo kwa wenziwe, jambo ambalo linafaa kuigwa kwa wengine katika taasisi nyingine. Lakini hebu tujiulize, wakati huu si ndio ule wakati mwafaka wa kumvisha pete Dr. Mohamed akiiona thamani yake ndani ya taasisi yake? Hapa anatueleza.
Wizara ya Afya ipo na yeye ni baba, na baba huyu ana uwezo kiasi fulani, kwa sababu uwezo unatoka serikalini. Lakini nashangaa kwamba ni wiki mbili zilizopita nilipokumbushia tena, sio kwamba serikali haijui, inajua, kwa sababu mimi nimelazwa kutoka mwaka 2018 Disemba, lakini hadi kufikia leo hakuna juhudi ambazo zinaonekana kwa uwazi na bayana kabisa za kusema kwamba jamani, mwenzetu tumsaidieni, mwenzetu tunaye kwa miaka mingi, mwenzetu ametubeba, pamoja na kwamba yeye ni mwajiriwa, lakini ametubeba na kuchukua jukumu la kutusaidia kwa karibu miaka 31 sasa hivi. Sasa juhudi ambazo nilizitegemea mimi ni kupata matibabu ya nje ya nchi, ambapo serikali ilikuwa na uwezo. Ina uwezo serikali kuwapeleka watu India, ina uwezo serikali yetu kuwapeleka watu Israeli na nchi nyingine kwa magonjwa ambayo yamewathakili. Lakini nilipokuja kulipenyeza hilo kwa upande wangu, nikajibiwa, bwana wewe, mwisho wetu sisi ni kupeleka watu hospitali ya Mnazi Mmoja, jambo ambalo si la ukweli.
Nikajaribu kuwapa mfano kwamba wale ambao wanapelekwa Israeli, wale ambao wanapelekwa India, jamaa yao ni nani kama si serikali hii ambayo iko madarakani? Kwa maana hiyo kuna kitu ambacho kilileta shaka au dhana fulani. Mimi sikufahamu ni dhana gani, sikufahamu ni shaka gani hizo ambazo kwa nini wengine wapata nafasi na kwa nini mimi nijiulize kwa nini nikosa nafasi ambayo ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu kama wao wangenisaidia kimatibabu, hayo mengine yatakayokuja baadaye nadhani yangekuwa ni rahisi zaidi kuliko la matibabu.
Mtazamaji, hakika ni unyonge kuona umejitahidi kutumia nguvu zako zote kutenda mema kwa ajili ya wengine, lakini hatimaye ukaishindwa kuiona thamani yako. Maji yakimwagika hayazoleki. Kwa Dr. Mohamed ndio yameshatokea, lakini hakuacha kutoa wito kwa taasisi kuangalia namna ya kuwasaidia wafanyakazi wao pindi wanapofikwa na mitihani kama hiyo, kwani watu wanasema mtu alipo ndio kwao na kwao ndiko anakosaidiwa kwa kila hali anapopatwa na tatizo.
Taasisi yote ile unapokuwa mzima inavyoonyesha ni hivyo. Kumbe vile unapopata matatizo bado wakuhitaji, wakushughulikie tu, mradi tu uweze kuwa mzima, uweze kutoa tena huduma kama ile au zaidi ya ile. Kwa hivyo serikali jamani, sisemi inakosa au ina kasoro, lakini hakuna aliyemkamilifu Mwenyezi Mungu. Unaona? Na ndio maana tukatakiwa siku zote tukumbushane tu. Lakini ili taasisi nyingine yasikuwafika kama yale ambayo yamenifika na mimi, basi naomba jamani, zile taasisi ziwajali wafanyakazi wake na waone kwamba hawa ni binadamu, leo wako wazima, kesho watapata matatizo. Kitu kama hivyo.
Mtazamaji, hiyo ndio hali ya Dr. Mohamed Haji Shali. Tumuombee Mungu amrudishie uzima wake na arudi katika majukumu yake ya kuwahudumia wananchi, kwani kwa Mungu hakuna kubwa. Tukutane katika wasaa mwingine kama huu. Ukiwa na swali au maoni, wasiliana nasi kwa simu nambari 0777 42 55 80 au 0773 09 53 42. Hadi wakati mwingine, kwa heri.